Kama serikali binafsi ninao wajibu kama waziri wa afya kuhakikisha kifo cha Mariam kilichotokea kwa sababu ya baadhi yetu wataalamu wa afya kutotimiza wajibu wao wa kitaalamu hakitokei kwa mwanamke mwingine wa Tanzania. Na hili ndiyo lengo la mimi kuunda tume. Hatuwezi kukubali kuona vifo vitokanavyo na uzazi ambavyo tunaweza kuvizuia vikaendelea kutokea. Ni kweli hatuwezi kumrudisha Bi Mariam Zahoro, lakini sisi serikali na jamii tuna wajibu wa kuzuia mamia ya wanawake wengine wasiingie katika hali hii. Lazima niseme tunao wajibu wa kuwalinda wananchi maskini. Angekuwa tajiri asingeachwa hivyo. Maamuzi ya haraka yangefanyika. Ambulance ipo, mafuta yapo, mnashindwaje kumpeleka Mkata? Angekuwa mumewa, angekuwa dada yake, mke wake, mdogo wake, angemwacha mtu ateseke? Naomba sana, miaka 7 nimesimama na wataalamu wa afya, madaktari kuwalinda, lakini kwa kweli hatuwezi kukubali kuvumilia uvunjifu wa maadili, weledi na miongozo ya kutoa huduma za afya. Anashindwaje hata kumpigia mganga mfawidhi wa kituo chake, bosi, nina tatizo 1 2 3, tunaomba ushauri? Hakufanya. Anashindwaje kumpigia mganga mkuu wa wilaya, nina tatizo 1 2 3? Hakufanya. Marehemu Mariam ameachwa anateseka kuanzia saa 2 mpaka saa 9 za usiku. Si sawa.
Kwa watumishi, tuliona kwamba daktari wa pili wa zamu alikutwa na changamoto za kimaadili na kitaaluma katika maeneo mbalimbali. Alishindwa kufika wodini kwa wakati na pia hakuweza kukubali ushauri wa kutoa rufaa, japo alipewa ushauri na muuguzi aliyekuwa naye zamu kwamba huyu mama hatumpati daktari wa usingizi, tumpe rufaa. Hakuweza kukubali ushauri huu. Lakini pia alishindwa kutumia ambulance ambayo ilikuwepo na ilikuwa ina mafuta kumrifaa, lakini pia angeweza kutumia ambulance hiyo kwenda kumchukua mtaalamu wa msingizi nyumbani, japokuwa alikuwa hapatikani.
Jambo la kifo kinachotokana na uzembe, kutokuzingatia weledi na maadili ya kitaaluma na miongozo kama ambavyo imetokea kwa Bi Mariam Zahoro linatufadhaisha sana sisi sote. Wizara ya Afya haitavumilia mtu yoyote aliyehusika na kifo hiki ambacho kwa kweli kingeepukika.
Limetusikitisha sana, ila pia tunashukuru ujaji wa Mheshimiwa Waziri Ummy kuja hapa kufanya kikao na wananchi wote na kujua mambo tofauti tofauti hapa kituo cha afya. Hivyo tumemsikiza kwa umakini na tumempokea. Kupitia haya matibabu yataendelea vizuri, pia tutapata huduma kwa wakati, haswa kwa mama wajawazito na watoto.
Nimepokea kwa uchungu na masikitiko sana, na mtu kama huyu bora mtu mwingine afe, lakini sikulikoni mke akuachia watoto bado wadogo.